Leo hii tarehe 20 mwezi huu wa 11 mwaka wa 2020, Mahakama ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi kitengo cha Mahakama Kuu kimetoa uamuzi wake leo hii katika shauri lililokuwa likimuhusu mtuhumiwa Yanga Omari Yanga ambaye alikuwa akituhumiwa kwa makosa ya usafirishaji wa dawa za kulevya aina ya heroin hydrochloride takriban gramu kama 1000 na point kadhaa. Kimsingi mahakama hii imetoa hukumu hiyo leo hii baada ya kuwa imesikiliza ushahidi wa upande wa mashtaka ambapo walitoa ushahidi mashahidi wapatao 7 na vilitolewa vielelezo vipatavyo 10 katika kuthibitisha mashtaka ambayo yalikuwa yakimkabili Bwana Yanga. Baada ya shauri hili kufikia ukomo, mahakama imetoa hukumu leo hii ambapo imemkuta mshtakiwa Yanga Omari Yanga ana hatia na hivyo imekwenda kutoa adhabu ya kifungo cha miaka 30 jela ambayo ni kwa mujibu wa sheria. Kimsingi uamuzi huu ni sehemu tu ya jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba vita dhidi ya biashara hii haramu ya dawa za kulevya inapiganwa vilivyo kwa kuzingatia sheria kali zilizopo, na ninaamini kwamba uamuzi huu pia utakuwa ni moja tu kati ya maamuzi mengi ambayo mahakama hii imekuwa ikiyatoa katika kuhakikisha kwamba wahalifu wote wanaojihusisha na biashara hizi haramu za dawa za kulevya wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria ili kuifanya jamii yetu iweze kuwa huru na kuepukana na madhara yanayotokana na biashara hii haramu ya dawa za kulevya ambayo athari yake ni kubwa.